Maandalizi ambayo kama unavyoyaona ni moja kati ya maandalizi makubwa ambayo yameandaliwa na moja kati ya TV kubwa ambazo tunazo hapa kama Drama TV. Ni moja kati ya TV ambazo zimefanya kitu kikubwa, na hichi kitu kikubwa ambacho unachokiona hapo ni wenyewe ndio wameandaa. Kama unaona kuna makopakopa yapo hapo, stage imependeza, ni mchezo wao mzima ambao wanakwenda kuandalia mashabiki wao ambao wanaofuatilia. Kama wewe ni mpenzi sana ambao unapenda sana kupata vitu vizuri vizuri, tembelea kwetu hapa EPA TV au Drama TV pia kiujumla, unaweza ukapata vitu vikubwa kutoka kwetu. Bwana, stage imeng'aa, imependeza, kila kitu ambacho unachokiona hapo ni Mungu tu ka bless, mambo yanaenda good good. Bwana, sisi hatuna mengi ya ziada bwana, na hatuwezi ukasema kwamba mambo ya feli, mambo ni makubwa sana na jinsi unavyoona. Sherehe leo ni sherehe ambayo itakuwa ni ya kizazi na ambayo haijawahi kutokea kabisa katika mkoa wa Kigoma. Mambo ni mwake mwake. Bwana, nadhani unaona setup bado zinaendelea, watu wanazidi kuseti vyuma. Burudani leo itakuwa ni ya kizazi ambayo itakuwa ni kubwa kabisa na pia ambayo itakuwa ni ya kufurahisha. Wewe basi kama ni mpenzi wa burudani, tembelea hapa kwetu EPA kwa ajili ya kupata burudani nyingi kama hizi ambazo tunakuletea. Vile vile bila kusahau Drama TV. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa EPA popote ulipo, leo ni siku nyingine ambayo ni ya furaha kabisa kutoka kwetu katika mkoa wa Kigoma, katika maeneo ya Nyarugusu Camp. Leo ni siku nyingine ambayo tumekuja na kitu kikubwa kutoka Drama TV. Ikiwa kama EPA tunashirikiana nao kindakindaki ili mradi kuwezesha vitu viende sawa. Na hapa nipo na moja kati ya kamati ambayo imesababisha mpaka leo hii vitu ambavyo tunavyoenda kuviona au tunavyotarajia kuviona kukamilika. Na moja kati ya kamati hapa nipo na kiongozi ambaye tutapiga naye story chache ili mradi tupate kujua yote mwanzo mwisho. Vipi hali?
Fresh.
Uko poa?
Yeah.
Unaitwa nani?
Naitwa David Classic Chotara mweusi Nyamwezi wa Tabora mtunusu mtujiwe Bision Kimbizi Bike Tope Zekenke.
Kwa nini majina mengi haya? Yana maana gani?
Kila jina lina maana yake, sio muda wa kuyatajataja tu hapa. Tupo kazini.
Okay. Sawa, naona umetupia jezi la Drama TV hapo. Unaweza kuniambia kitu gani labda?
Hapa sina kitu cha kusema, tunashukuru Mungu kila kitu kipo vizuri na maandalizi yapo vizuri.
Okay.
Ya, tunaalika wageni waje wajitokeze, si tupo hapa tunawasubiri.
Ndio.
Ya.
Na unahisi siku ya leo kuna kitu gani cha tofauti ambacho kitakuwa ni kikubwa kuliko sherehe zingine ambazo umewahi kuhudhuria?
Mimi nikizani zitakuwa ni service na mambo ambayo yatapita pale mbele.
Ndio. Okay.
Ya, nadhani ni mambo ambayo yatakuwa ni geni sana kwetu.
Okay.
Ya.
Sawa. Na labda kwa namna moja au nyingine kuna watu ambao wapo hapa lakini ni kama hawaamini amini humo ndani kama mtakuwa vitu vizuri vizuri. Labda una uthibitisho gani ambao unaweza ukawapa watu ambao kidogo wana mashaka mashaka, wanahisi kwamba Drama TV itawaangusha kwa kiasi kikubwa? Unaona hapa neno gani?
Ya, Drama TV tuseme imejipanga vizuri tu. Na chingine kitu cha kusema wasilolijua.
Ndio.
Kwa hiyo waje ndani watajionea wenyewe.
Okay. Moja kati ya wasanii ambao wanaingia siku ya leo, nadhani mambo yote yatakuwa sawa, yatakuwa poa, yatakuwa good good. Na hao ndio watu ambao nawaona wanaingia katika siku yetu hii ya sherehe. Oya, nifuate basi tupigane mastori. Kaka ni aje?
Sana kwaje?
Sana, uko poa?
Niko poa mzee wangu.
Bwana, hii siku ya leo kwako unajisikiaje kwanza?
Happy.
Siku ya leo kufika kwanza maeneo kama haya, na maana ni muda mrefu sana.
Ah, muda kweli mwanangu. Mimi mwenyewe I'm surprised kweli. Yeah.
Bwana, mimi kwanza ningetamani kujua gharama kwanza kichwa mpaka kwenye kiatu hapa imechukua shilingi ngapi?
Gharama gani tena jamani? Umbea huu.
Bei ya kila kimoja kimoja hapo tutajie bei.
Mmeanza umbea.
Hamna, sio mbea.
200,000 tu inatosha.
200,000. Bwana, safi sana. Na nimeona umeandamana na mtu mwingine kwa katikati, tuseme kwenye pikipiki yako alikuwa kati, sijui ni nani.
Shemeji yako?
Bwana, amazing sana. Kwa hiyo umeamua siku ya leo shemeji naye awepo.
Eh, mwanangu.
Naweza
Unajua event kama hizi lazima uje na mke wako nini.
bwana, naweza nikaongea naye kidogo?
Sio mbaya.
Okay. Shikamoo.
Marahaba.
Uko poa?
Ndio.
Nakuona.
Na mimi nakuona.
Ndio mara ngapi unashiriki vitu kama hivi?
Ah, mara nyingi tu.
Mara nyingi.
Mm.
Lakini kwa namna ambavyo tuseme mume wako alivyokuja kukuambia kwamba kuna kitu ambacho tutaenda kukifanya hivi karibuni au kwenda kuhudhuria, ulifikiri ni kitu gani kwa haraka haraka labda?
Hamna, aliniambia kuna show sijui center.
Ndio.
Natakiwa na wewe uwepo.
Okay.
Nikamwambia sio mbaya, tutaenda. Ndio hivi kama hivi mnavyotuona tumefika hapa.
Okay.
Mm.
Sawa, kwa hiyo unaweza ukawaambia kitu gani ambao anakutazama mdau labda akutambue?
Mimi ndio mke wa Diki. Tunawakaribisha wote kwenye shughuli la leo.
Okay.
Karibuni.
Okay. Bwana, hapa naona kuna producer. Vipi hali kaka?
Sana kwaje?
Poa, uko poa?
Kama kawaida.
Poa. Bwana, long time watu hawajahudhuria hapa kwenye matukio. Sijui siku ya leo unajisikiaje kuhudhuria kwenye tukio letu hili?
Oh, mimi naweza nikasema kwamba siku ya leo mimi najisikia happy sana. Kwa sababu mambo kama haya ndo mambo yetu.
Ndio.
Ni lazima mimi nijifeel vizuri kufika maeneo kama haya mzee.
Ndio.
Yeah.
Labda tungetamani tujue kitu, maana siku ya leo watu wengi waga kuna namna wao waga wanakuja wanajitupia. Sasa sijui hapo gharama shilingi ngapi iliyotumika siku ya leo?
Gharama iliyotumika siku ya leo kikweli sio gharama sana.
Okay.
Sisi tunachoangalia tu ni muonekano ukae fresh basi.
Poa kaka.
Okay, yeah, ni kweli.
Bwana kaka ni aje?
Fresh kama kaa.
Uko poa? Naona umependeza.
Ya, asante.
Bwana, siku ya leo unajisikiaje kwanza kufika kwenye eneo kama na hili, maana ni muda mrefu watu washiriki kufika hapa.
Yaani hapa amani mwanangu.
Amani.
Yes.
Sawa, ni mimi kitu ambacho ningetamani kujua ni gharama kutoka kwenye kichwa hapo mpaka kwenye mguu. Imegharimu shilingi ngapi?
Kuanzia kwenye kichwa.
Ndio.
Kwa kichwa juu kawaida nimetengenezewa tu nyumbani, tukiingia hapa sio hela nyingi sana, 8,000. Ukiingia hapa shilingi 12,000. Hii hapa prova chini hapa kidogo ndo kuna gharama, nimepiga 30, mguuni 70.
Okay. Labda tuange kutambua wewe ni nani sasa, maana labda atakuwa anaangalia angalia huyu mtu mbona ni mtu wa ajabu sana, labda anaitwa nani? Hebu tutambulishe.
Mimi naitwa Cheche.
Bwana.
Nadhani wengi wananipata.
Okay.
Yeah, naitwa producer Cheche, of course. Nimekuja nipata mwaliko na then ndo nimefika hapa kwenye shughuli.
Sawa bwana. Bwana, kama jinsi unavyoona hao ndio baadhi ya waalikwa ambao tunao siku ya leo. Bado tunazidi kupiga piga round, na hapa nimekutana na mwalimu wangu ambaye ananifundisha sana mambo mengi. Mwalimu, usinikimbie. Shikamoo.
Marhaba.
Poa.
Niko sawa.
Sasa mbona ulikuwa unanikimbia mwalimu wangu?
Hapana, niko tayari mbona.
Bwana.
Aha.
Sawa. Mimi mwalimu wangu toka nikufahamu bwana, leo ni siku nyingine ya kitofauti sana. Natamani nijue ndo mara ngapi unahudhuria kwenye vitu kama hivi?
Anaweza kusema hii ndio mara ya pili.
Mara ya pili.
Ndio.
Bwana, mara ya kwanza ilikuwaje na tofauti gani ambayo unaiona kwa shughuli ambayo ulihudhuria mara ya kwanza na sasa hivi, tofauti ni ipi?
Tofauti ni kwamba hii sehemu tumekuwa wengi. Kwa sababu ya kwanza tulikuwa wengi, sehemu tumekuwa kwa wingi.
Okay.
Ndio.
Sawa bwana, na ningetamani kujua pia gharama ambayo imetumika siku ya leo mpaka kupendeza kiasi hicho, gharama ni ya shilingi ngapi?
Naweza kusema tu 40,000 ndio imetoka hapa.
Bwana, ukichanga na makeup, lipstick vyote.
Na makeup tayari, yani mamangu ndiye alinipodoa.
Bwana.
Ndio.
Sawa bwana, na unawaambia kitu gani watazamaji ambao labda takuona kwenye screen yao for first time ambao itakuwa ndo mara kwanza na kuona?
Naambia karibuni na mzidi kutufuatilia hii challenge ili mpate kujua watu wengi kupitia hii challenge. Ila ni hii channel.
Okay, labda jina sasa. Wanaweza kaona mbona huyu amemuita ni mwalimu wake, hatujasikia jina lake, labda wangetamani kujua jina, unaitwa nani?
Okay, mimi kwa majina naitwa Safi, unaweza kuniita Aisha. Chagua yenye unataka sasa.
Okay.
Ndio.
Sawa. Hapa nakutana na mheshimiwa. Shikamoo.
Naam, marhaba.
Poa.
Tupo vizuri.
Bwana, leo niseme ndo mara ngapi wewe kuhudhuria eneo kama na hili hapa?
Ni mara kadhaa.
Ndio.
Sio chini ya mara moja.
Okay.
Eh.
Labda tofauti ya leo na siku zingine tofauti ni ipi?
Yaani siku ya leo nimefurahika sana sababu ni kitu kizuri ambacho mimi kwanza nimo ndani yake, ambacho tunakuja kusapoti ndugu zetu ambao ni TV, Drama TV, ambao ni siku ya uzinduzi wa ndugu zetu na wenyewe kuzindua TV yao, maana mwenyewe kwanza ni mwana media. Sasa lazima ni support wenzetu.
Okay.
Ndio. Lazima tusapotiane kwa kweli.
Sawa. Kitu ambacho mimi labda ningetamani kujua siku ya leo, naona unaandamana na baadhi ya watu, labda watu unaoshirika nao, nimeona umekuja ukiandamana na Deckyreal na madam pale, sijui hapo katikati kuna nini ambacho kinaendelea.
Na upande wa madam mimi nipo natumika naye kwenye kundi moja. Tupo kwenye media moja. Yeye ndo kama vile osi wetu mkubwa ambaye tunamtegemea, na mimi kama vile shooter editor wa Jerry TV. Pia vile vile bwana Diki, kitu cha kwanza ni msanii wetu wa hapa camp. Naam, na tupo na kundi ambalo linaitwa Kumbucha Gang. Sasa hivi ndo tumo ndani na mimi nimo kwenye genge lile. Ndio maana unaona tupo kama kundi.
Okay, sawa. Na ningetamani wape salamu watu ambao wanakutazama kwa muda huu.
Naam, shukrani sana ndugu zangu. Kitu nitakachowaomba tu, Jamani, tuzidi kujumuika kwa wingi na tuzidi kuwa na moyo mkunjufu wa kusupport ndugu zetu ambao ni Drama TV.
Okay.
Nashukuru.
Sawa bwana, bado tunaendelea bwana kukaribisha watu wengi. Kama unavyoshuhudia bado tupo pale pale katika eneo letu la tukio ambako tunapata moja kati ya TV ambayo inakwenda kufanya uzinduzi ambayo ni Drama TV ambayo tupo nayo hapa. Lakini tukiwa kama hapa tunazidi kuwapa company, na hapa nipo na moja kati ya superstar wetu ambaye anajulikana kama Afande Piano. Wacha nipige naye story kidogo tupate kujua mengi kutoka kwake. Vipi hali?
Kama kawa ndugu yangu vipi?
Sana, uko poa?
Niko poa za siku.
Ah, unyama mwana. Unaona umetupia vitu vya kijanja hapa.
Kama kawaida.
Bwana. Sawa bwana. Kwanza ningetamani kujua unapofika eneo hili Afande Piano ni mtu aina gani?
Napofika sehemu kama na hii ni Afande Piano ni mtu ambao unatakiwa uongee naye kwa nafasi fulani. Yaani tuseme kwamba so kurupuka kama unavyokutana nyumbani.
Okay.
Yaani ukikutana naye make sure kwamba unafuata mikakati yake sio ya kwako wewe ili upambane naye.
Ndio. Okay. Sawa, na kwa namna moja au nyingine kitu gani ambacho Afande Piano wanazingatia sana tu pindi anapopewa mwaliko wa kufika eneo kama na hili? Kitu gani kikubwa ambacho wanazingatia?
Napofika sehemu kama na hizi mimi kikubwa naanza kwanza kuzingatia muonekano ndugu yangu.
Okay.
Muonekano na nazingatia brand.
Okay.
Brand
Branding. Bwana sawa bwana. Labda tungetamani kujua gharama ambayo imetumika kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye mguu hapo, umechukua kiasi gani cha pesa?
Ipi kiatu?
Kichwani hadi kwenye miguu.
Hapa tukivunja sana labda iwe amjakuwa ila siwezi nikahesabu, ila sio hela ya ajabu na sio hela ndogo.
Mbumba ipo ya kutosha.
Hapa kuna hela kweli imeanguka hapa ukija kuiangalia vizuri.
Sawa bwana. Bwana Afande Piano wewe ni moja kati ya mastaa ambao wametrend sana katika industry ya sanaa hapa kwetu katika mkoa wa Kigoma. Labda tungetamani kujua kitu kimoja kutoka kwako. Siri ni ipi ambayo inasababisha mpaka mtu aonekane na afanye kitu kikubwa?
Siri kwanza ni kujiami na kupambana, yani kupambana anyway, yani kutokutaka kata tamaa.
Okay.
Kuamini unachokifanya zaidi.
Okay. Bwana sawa. Na unawaambia kitu gani watu ambao wanakutazama muda huu?
Mimi kikubwa ni wasi ndugu zangu, tuendelee kupambana maana hatua zinakuja kwa mpambanaji na yule anayeamini kitu anachokifanya.
Okay.
Usije ukashangaa sana hapa vijana unawaona hapa ndo wanazidi kupiga hatua. Sisi tukafikiria kwamba hii inakuwa hivi, labda kuna vitu vinatumika ni hela nyingi, sio kweli. Hapa ni kule kuamini tu. Yaani sisi tunaamini sana tunachokifanya, ndio maana hatua zinazidi kuwa kubwa.
Okay.
Nikisema kwamba leo hapa natoka na milioni 1, unaona, naamini na usishangae nikatoka nayo. Hivyo yani.
Bwana mimi sema nimependa sana. Wacha nipige story kwanza na kaka pale. Vipi hali?
Afande Milki.
Fresh.
Bwana nimesikia jina limetoka lakini nataka nisikie kutoka kwako kwanza hapo kiuhalisia, tukiachana kwanza na CEO wako hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Milki Piano.
Nani?
Milki Piano.
Kwa nini nyote wakina Piano mwana?
Da, piano hiyo inaeleweka maana inaenda kipiano piano tu, unaelewa?
Piano piano. Masuala ya South Africa.
Ya South Africa.
Kwa nini mmenyemelea nchi hiyo?
Nchi hiyo yenyewe wewe mwenyewe unajua tu.
Kaka, tunataka kitu cha utofauti. Mwambie tunataka kitu cha utofauti tu hapa nyumbani.
Maana kitu hapa tunataka tufanye kitu cha tofauti ambacho watu wengine sijui hawatakuja kutokea kukifanya. Yeah.
Sawa, na unahisi ni sehemu gani ambako watu wanafeli mpaka kutokufikia lengo?
Kufeli. Kufeli ni nini, namna gani bidii yako alafu tuseme na kukata tamaa kwa mapema.
Yaani waambie tu hivi, hawaamini kupitia unachokifanya.
Yeah, unajua tena. Maana tuseme kama blaza hapo hawaamini kupitia wanachokifanya.
Yaani anafikiria anachokifanya kama ni masiara tu.
Bwana, sawa bwana, na ndo mara ngapi unahudhuria kwenye sehemu kama na hii ambayo umekuja na CEO wako hapa?
Da, mara nyingi sana maana nimeshatokea kwenye sherehe nyingi sana. Maana hapa sijui siwezi nikahesabu.
Ndio.
Yeah.
Lakini tofauti ambayo unaiona kati ya sherehe ambazo umehudhuria na hii ya leo, tofauti ni ipi?
Utofauti ipo ila sio kwa vile sana. Hii hapa ni sherehe nzuri alafu wameandaa vizuri. Maana tu appreciate tu.
Bwana. Sawa bwana. Afande Piano, kwa kumalizia hapa tutarajie kitu gani kutoka kwako kulingana na kazi ambazo unazozifanya?
Mimi niwaweke tradition mtegemee mambo makubwa na utofauti mkubwa kwa Afande Piano. Maana ni mengi tunayoandaa makubwa na bila support yenu sijui kama hayo makubwa yatapokelewa na nani.
Bwana.
Kwa hiyo nawaomba tu wazidi kuwa macho kutupokea na kutusupport kila hatua, anasema kila hatua dua.
Ndio.
Kwa hiyo ni wasihi tu ndugu zangu endelee kutusupport kwa haya machache tunayofanya.
Okay. Bwana, mimi nisema nimeshukuru sana kwa kampani yako. Bwana, bado ni EPA TV, bado tunazidi kutiririka na hizo hizo, ni tupo katika uzinduzi wa moja kati ya TV ambazo zinakwenda kutambulishwa hivi karibuni. Si nyingine ni Drama TV ambayo tunasupport kindaki ndaki. Mimi ni M nikiwa kwenye microphone hapa na nyuma kamera simu mwingine ni G.
Mungu.
Dakika tayari? Bwana, bado tupo pale pale katika eneo letu ambalo ninafanyika shughuli ya uzinduzi Ambao ni mkubwa sana, ambao pia ni Drama TV ambayo inaenda kuachia uzinduzi wake hivi karibuni. Matukio nadhani mtaona kwenye mitandao, lakini tukiwa kama EPA, wacha tuburudike na wageni wetu ambao tumewalika siku ya leo. Vipi hali?
Safi.
Uko poa?
Ya, mimi niko poa.
Bwana, niseme kwanza shukrani za dhati kukuona eneo kama na hili, lakini ningetamani kujua ni kwa muda gani umemisi ukumbi huu?
Ya, ni kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Tokea tunzo za Kasako hivi tena ndo narudi kwenye ukumbi huu.
Ndio.
Kwa hiyo ishakuwa muda sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, na tukiangalia katika upande wako hapo kuna mtu unaandamana naye sana, alafu mara nyingi sana tunakuona naye, labda unaweza ukatupa story yake kidogo, ni nani yako na ilikuwaje kwaje mpaka ukaamua kuwa naye karibu?
Ya, huyo hapa ni mdogo wangu.
Ndio.
Ya, ni mdogo wangu na ukaribu wetu unakuja kufuatana na kazi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo tulisogeleana kufuatana na kazi. Pia ni mdogo wangu kabisa wa kuzaliwa.
Ndio.
Kutoka mimi kisha yeye.
Ndio. Kwa hiyo leo ndo umeona kwanza acha kwanza umsogeze kwenye umati wa watu, au tayari ulikuwa ushamzoeza vitu kama na hivyo?
Ya, tayari nilikuwa nishamzoeza vitu kama hivyo.
Okay.
Maana siku hizi ndo nafanya naye kazi sana.
Ndio. Sawa. Hapa tupo kwenye uzinduzi wa Drama TV ambao unakwenda kufanyika tarehe ya leo na leo tarehe 16 mwezi wa 8. Siku kama na hii toka upewe mwaliko na siku kama leo, unaona kuna tofauti gani ambayo inaendelea katika ukumbi huu tofauti na awali ambayo umezoea kuzipata hapa kwanza na zile siku ambazo umeweza kuzifika fika hapa? Kuna kitu gani cha tofauti ambacho unakiona siku ya leo?
Ya, utofauti ambao niona siku ya leo ni kwanza mazingira ya hewa.
Ndio.
Siku ya leo imekuwa ni siku nzuri sana kwa sababu hata mazingira ya hewa ilibadilika.
Okay.
Kwa hiyo tunatumaini kuwa siku ya leo itakuwa ni kubwa.
Ndio.
Kwa sababu siku ambayo inabadilisha hadi mazingira ya hewa bro, hiyo siku ni kubwa.
Ewane. Sawa, leo ni nashangaa kitu kimoja kutoka kwako hapa. Nifikiria kwamba siku ya leo katika eneo kama na hili kutakuwa kitu cha kitofauti, lakini naona leo umekuja umejiacha. Kuna baadhi ya mambo yanaonekana sasa hapo, natamani kuyajua kwanza hayo mambo kabla tujaenda kwa kaka hapo. Kuna tattoo ambazo umezichorochoro hapa. Ningetamani kujua kuzi tattoo zako zinahusiana na nini mjomba hizi?
Hizi tattoo ambazo nazichoro hapa ni jina za watoto wangu.
Ebane. Kwa hiyo jina na nembo, tuanze kwenye msuli hapo. Nasomekaje ile mjomba, maana sielewi.
Hiyo hapo ni jina ya tate yangu.
Kwa nini umeamua kuweka na kanembo ka msalaba?
Hai nembo nilipendaga tu. Nilipendaga. Nikaiweka hapo.
Unajua kuna kitu ambacho watu wengi waga wanatathmini kudai kwamba ukiona kitu fulani mtu kaweka ujue kina maana kubwa. Tukiacha kwanza na upendo ambao umependa msalaba, labda kwa jinsi ambavyo unavyoangaliaga msalaba, waga una utafakari msalaba ni nini labda?
Msalaba ni nguzo ambayo inasimama pale utakapolala. Wewe utakuwa chini, yenyewe inasimama kuwa juu. Ina maana ndo kichwa ambacho kinabakiaga kinaangalia ulimwengu gisi unavyoenda kipindi cha kulala kwako.
Bwana.
Hata kwangu.
Sawa. Umesema kwamba tattoo zote zilizopo hapo ni tattoo za watoto wako, si ndio? Mbona sijasikia kuhusu swala la tattoo la mke? Kwa nini mke asiwepo kwenye tattoo?
Watakuwepo.
Ndio.
Maana sio mmoja. Watakuwepo wote.
Au ndo tunataka kupita mfumo wa liliwai nini?
Hapana, nitaongeza tu majina machache sana kwenye mwili wangu. Maana kuna watoto wengine wameshazaliwa sasa hivi hawajajazwa.
Ndio.
Na sio kwamba eti ni ombi, ni lazima niwajaze wote.
Huyo ndo Gatuso Wanyanga bwana, anakuambia orodha ya watoto wote lazima iende hapo kwa mkono, au utaweka sehemu gani nyingine?
Yaani kuna nyingine nitaiongeza, itaongezwa hapa.
Bwana, sawa bwana. Labda tuzungumzie issue nzima kwanza ya kazi. Kazi kwa mazingira ya muda huu au 2025, namna ambavyo unavyoona kazi zinavyoenda, changamoto zinakuwa ni zipi kwa upande wa kazi yako au upande pia ambako mnafanya soko au kwa upande wa mauzo sasa ya kazi yako ambayo unaifanya, changamoto ni zipi?
Mimi kwenye kazi zangu sina changamoto.
Ndio.
Sina changamoto, lakini nashukuru kuwa ndugu zangu wanazidi kunisapoti sana kwenye kazi zangu.
Okay.
Kwa hiyo kwa kadri jinsi tunavyopangilia uwezo wa kazi yetu tuifanye kwa kiwango cha juu, ndio jinsi tunaifanya kwa kiwango cha juu.
Okay.
Kwa hiyo mimi kiupande wa changamoto sina changamoto.
Okay. Labda tutarajie kitu gani kutoka kwako kadiri kwa hii miezi michache ambayo labda inakuja hapo karibuni?
Ya, kwa miezi michache kuna kazi ambazo zinakuja hapa karibu tu.
Ndio.
Ya, na kazi mbili.
Sawa.
Ndio.
Ya kwanza labda itakuwaje, labda tubie siri hiyo.
Ya, nitawapatia tu title za movie. Kuna USA Off na nyingine inaitwa Eshada.
Eshada. Bwana, hiyo mimi nahisi itakuwa ni babu kubwa zaidi.
Ndio.
Sawa. Vipi hali?
Niko poa bro.
Fresh?
Nashukuru.
Mambo asemaje?
Amani sana kaka.
Bwana, mimi niseme kwamba nimefurahi sana. Unaweza kuniambia kitu gani kwa namna ambavyo umefika eneo kama na hili? Kitu gani ambacho unajifeel?
Nimejisikia happy sana maana nimekutana ndugu zangu, naona watu wanapendeza.
Okay.
So, nimefurahi sana.
Okay. Sawa, na kuona sana uko karibu na kaka yako. Kwa nini uliamua kuwa karibu na kaka yako na usianzishe kitu chako mwenyewe?
Kwanza ndugu ni ndugu, na kadri jinsi unaweza ukafanya kazi na ndugu yako ni tofauti sana ukifanya kazi na tofauti na mtu aliye ndugu yako. Maana huyu ni brother, sawa. Tunaweza tukafanya kazi nikaelewa, akanielewesha nikaelewa, lakini si kama mtu mwingine. Hivyo naamini tukifanya kazi tukiwa si wawili, tutafanya vitu vikubwa sana bila changamoto, maana sisi ni ndugu, muda wote tuko pamoja.
Bwana. Sawa, na unaweza kuambia kitu gani mashabiki wako ambao wanakutazama kwa muda huu?
Ni kwamba nashukuru kwa kuwa bado wanazidi kufuatilia tamthilia zetu za hapa nyumbani. Hivyo tu ni kwamba wasichoke, wazidi kutusapoti, hata si wanaotuona wapya kwenye sanaa pia wazidi kutusapoti.
Bwana poa sana. Bwana mtazamaji, bado tupo hapa hapa katika eneo letu la uzinduzi ambao unakwenda kufanyika hivi karibuni. Mimi niseme kwamba sina mengi ya ziada, wacha niishie hapa. Bado tunaendelea. Asante.